Yes, of course. Jana historia imeandikwa na timu ya Tanzania Taifa Stars katika uwanja wa Algeria kule, timu ambayo imekutana tena katika kuhakikisha kwamba kufuzu katika hatua ya AFCON ambapo itafanyika mwaka unaokuja 2024 katika nchi ya Ivory Coast, ambapo Uganda ndivyo ambavyo. Sasa historia imeanza 1980 kwa Taifa Stars. Historia tena ikaandikwa katika 2019, lakini pia mwaka huu 2023 kufuzu AFCON, historia imeandikwa tena ambapo Dar es Salaam Young Africans jana ilikutana na Algeria. Kimeumana kweli kweli katika hatua ya hapa na pale. Katika upande wa safu za mabeki walikuwa wako shwari kweli kweli, waliweka watu kutoka Dar es Salaam Young Africans, nikimzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ndiye alikuwa ni captain wa mchezo huo jana wa Taifa Stars, lakini pia Dickson Job, kuta za mabeki zilikuwa ziko fit kweli kweli, na Ibrahim Bacca, Abdullah Bacca, mwanajeshi hapa kutoka kule Zanzibar, naye alikuwa yuko fiti kuhakikisha kwamba lazima safu ya ulinzi iko shwari kabisa kweli kweli, na niwape kongole kwa sababu makubwa ambayo wameyafanya yamekuwa yamithiliki, yamekuwa yako very good kweli kweli. Of course bado tunaendelea kukupa stories ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii juu ya swala zima la Taifa Stars, huku Taifa Stars imebuka kufuzu AFCON 2023 ambapo imepambana kipasavyo katika historia zao 1980, 2019 na 2023. Wamefuzu miaka mitatu by the way. Mwaka wa kwanza, nisikilize kwa makini. Mwaka wa kwanza ni 1980, mwaka wa pili ni 2019, mwaka wa tatu ni 2023, mwaka wenye baraka tele kweli kweli kwa klabu ya Taifa Stars, timu hiyo ya Tanzania ambayo inaongozwa na mwenyewe Amiri Jeshi Mkuu, nikimzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan ama daktari mwenyewe by the way. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Mama Samia Suluhu Hassan ameposti picha ambayo ikionyesha wazi kwamba wachezaji wote, viongozi benchi la ufundi wako pale kuhakikisha kwamba kusherehekea kipasavyo, lakini pia akasindikiza na maneno haya akasema, ongeleni vijana wetu wa Taifa Stars kwa kufuzu michuano ya kuwania kushiriki fainali za kombe la mataifa ya Afrika 2023 Africa Cup of Nations. Mmeandika historia kwani hii ni mara ya tatu kufuzu tangu kuanzishwa kwa mashindano haya, na watakia kila la heri. By the way, ndio alivyozungumza bana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Comment zimekuwa big love kweli kweli, kama huyu hapa mwenye tike blue anajiita Rajabu Juma akasema pamoja sana kiongozi wetu. Akasema Wadigo, tuseme Tawire. Akasema Young Dida akasema hujalala au simu, ndio hivyo by the way. Sasa lakini pia huyu anaitwa Jafet Kubecha akasema pongezi nyingi kwako mwanamichezo namba 1 nchini na kwa hamasa yako Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na pongezi nyingi Taifa Stars na Watanzania wote. Kazi nzuri imefanyika chini ya Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini pia Alex Limo akasema hakika mami yetu. Mwingine anaitwa Nola akasema mama apewe bonus kikosi kizima na uongozi wao, awape bonus. Sasa huyu anaitwa Allen akasema amina sana na hongera na serikali yako rais wetu kwa jitihada unazozichukua dhidi ya kuinua na kuweka mazingira rafiki katika sekta ya michezo. Hongereni pia Taifa Stars na benchi la ufundi kwa kufuzu hatua hii. Mungu awatangulie hatua zijazo, tunaamini tutashinda. Sasa comment zimekuwa nyingi kweli kweli by the way. Of course, kongore kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile ambacho amekifanya, basi kime take over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Na Taifa Stars ni timu yetu na inafanya vizuri kweli kweli sasa hivi chini ya uongozi wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Tunakuambia kwamba no Samatta, no Kapombe, no nikimzungumzia M15 Mohamed Shabalala. Mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu? Niachie, toa maoni yako nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare.
Mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi.